Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia avutia Malawi bandari Dar, awataka iwe chaguo lao namba 1, awasifu kuingiza Kiswahili katika mtaala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania Zambia kujenga bomba la gesi, za kubaliana kuimarisha ulinzi. Tazama habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ocean Road yahadharisha ongezeko la saratani, habari katika ukurasa wa 4. Polisi waomba mbwa kuwafunza ulinzi, habari katika ukurasa wa 4. Tulia azidi kung'ara mbio uraisi mabunge duniani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aonya wanaobeza uwekezaji bandari, habari katika ukurasa wa 3. Daa yatambua vipande 626,600 vya ardhi, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatima ya Ali Karume CCM. Kauli zake tata kuwa hakuna demokrasia ndani ya chama hicho zazidi kukivuruga, wajipanga kumjadili kwenye vikao, mwenyewe aweka msimamo akisisitiza yupo tayari kusimamia kauli zake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wadudu wa matunda sasa kudhibitiwa, habari katika ukurasa wa 10. Ajali ilivyokatisha maisha ya Padri Fabian Bundala. Dar es Salaam, paroko wa parokia ya Jina Takatifu la Yesu Bukombe, Padri Fabian Bundala amefariki dunia baada ya gari yake ndogo kugongana na basi la abiria la Happy Nation maeneo ya Ushirombo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mwananchi limeandika Dr. Tumaini na mkakati mpya DMI, habari katika ukurasa wa 6. Mauzo ya sangara nje ya shuka ndani ya paa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili pamoja na ukurasa wa 5. Mwananchi limeandika vigogo Chadema wakutana, ajenda 4 kuteka kikao, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ndoa ya mwanafunzi aliyotolewa mahari 30,000 yavunjwa, habari katika ukurasa wa 3. Siri kwa Dr. Tulia kushinda uraisi IPU, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Bangala Shabani mlangoni Jangwani, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi adaiwa kuua kijana kwa kumpiga risasi barabarani, ndugu wagoma kuzika mwili, wajiapiza kupeleka nyumbani kwa askari huyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia aomba wakuu wa nchi Kiswahili kiwe somo, habari ni katika ukurasa wa 2. DC polisi wavunja ndoa ya mwanafunzi aliyeozeshwa kwa mahali ya shilingi 30,000, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika askofu wataka ulinzi watoto wa kiume dhidi ya baa ushoga, habari katika ukurasa wa 3. Kikao upatanishi usiku kilivyotatua migogoro ya ardhi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Nkane kutibiwa na serikali, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni ujenzi gati mpya bandari ya Mtwara kuongeza tija, lina urefu wa mita 300 likiwa na uwezo wa kuhudumia meli ya ukubwa wa tani 5,065. Ujenzi huo utaiwezesha TPA kuongeza uwezo wa kuhudumia shehena kutoka tani 400,000 hadi tani milioni 1. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa serikali inataka wananchi wapelekewe huduma za afya walipo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpango kuanza kujenga leri Zanzibar waanza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Profesa Mkenda ataka MJNUAT kuanzisha programu zenye tija, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, tumwamini rais wetu ana nia njema, awatoa hofu wananchi kuhusu mkataba wa Tanzania na Dubai uwekezaji wa bandari, awahakikishia Watanzania ajira za kutosha wakati wa utekelezaji wa mkataba wa uwekezaji. Abainisha kuwa muda wa mkataba utaamuliwa kadri itakavyoonekana inafaa kwa maslahi ya taifa. Afurahishwa na uwekezaji bandari ya Mtwara na kuagiza wanunuzi wa mafuta mikoa ya kusini kutumia bandari hiyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. JKT yapongezwa kwa kinara uchangiaji damu. Waziri Mkenda ataka chuo cha Mwalimu Nyerere kuanzisha programu zinazoendana na malengo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar sasa kuwa na leri yake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Jumamosi leo. Gazeti Mwanahabari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani siku hii leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni heshima inarudi, Onana achimba mkwara mzito aliyempindua Onyango naye ndani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Soja ya Bemba kumekucha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Transfer zone, tetesi za moto usajili, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika mechi sita za kwanza za Manchester United pamoja na mechi sita za kwanza za Arsenal, watajibeba wanaocheka wanaolia EPL. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simon Msuva atoa msimamo wake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki kesho Jumapili ni Victoria vs Wolves, mchezo unapigwa saa 7 mchana. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali ya habari kwenye kurasa zake za nyuma. Ni Simba waibomoa ASEC Mimosas, safari ya Yanga Malawi yampandisha Yoso Onyango, amfuata Wawa Singida, Mbappe apokelewa kifalme Cameroon. Hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Nipashe michezo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Nkane kutibiwa na serikali, Yanga yamshukuru Rais Samia kwa kuamua kugharamia matibabu ya nyota huyo aliyeumia Malawi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Kwame Ngoma wasaini miaka miwili Simba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Jesus Guardiola alinitoa machozi Man City, habari inaendelea katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani. Wa Machinga Sport limeandika Twiga Stars yachapwa 3-1 na Uganda mechi ya kirafiki Lugogo. Dennis Nkane anaendelea vizuri baada ya matibabu Malawi. Oliveira kuomba michezo mitatu ya kirafiki. Simba Sports Club yashusha winga kutoka ASEC Mimosas. Shandimu All Stars yailaza Mianzini 3-0. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga Sports. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenyewe kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga yashusha kiungo winga wa kulia wa KCCA FC Moses Aliro. Mwakinyo wania mkanda wa WBO Agosti. Cedric Kaze apewa ofa mbili Yanga. Samia Chandimu Cup yazidi kunoga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.